Alhamisi tarehe 15 hadi Jumapili tarehe 18 mwezi wa tano mwaka huu.
Open your eyes. Make sure you know the source of your trouble. Make sure you know the source of your suffering.
Oh, yes.
Make sure you know the originality of your problem. In the name of Jesus.
Yes.
Any man that is against your progress, let go down for you in the name of Jesus.
Yes.
Mtumishi na mpako mafuta wa Mungu Nabii OJ anawaalika wote katika kongamano kubwa la maombi katika kanisa letu la Arena of Liberty and Solution Ministry, kaunti ya Mombasa.
From your place of birth, these people used to practice witchcraft. And when they were dying, the generation where you live in, you are the person who was supposed to have taken over. You look at your, because you always ask yourself, if you look at your other siblings, they have tried marriage, they have tried having children, they have tried this. The problem is only with you. You are the victim of the family.
Sina mtoto, nazika, nikizaa nazika, nikizaa nazika, sina mtoto.
Eh?
Karibu katika kongamano hili kubwa la maombi, uje tukeshe sote kanisani kwa muda wa siku 4 tukitafuta uso wa Bwana pamoja, tukiongozwa na mtumishi na mpako mafuta wa Mungu Nabii OJ. Na kilele cha kongamano hili ni siku ya Jumapili tarehe 18 ambapo mtumishi na mpako mafuta wa Mungu Nabii OJ ataongoza ibada kubwa ya uponyaji na ukombozi.
Eh? Mimi nikiwa na njaa, nikikula chakula, chakula kinaenda wapi?
Kwa tumbo.
Eh?
Tumboni.
Kwa hivyo nikiitwa tumbo nitakuwa mtu wa njaa kila wakati.
Eh.
Ni kweli?
Eh.
Okay. Na nikiitwa shida kwa mtu Kila wakati.
Wa shida. Eh, kila wakati.
Jina lako nani?
Shida.
Waitwa Shida.
Eh.
Waitwa Shida nani?
Tumbo.
Shida tumbo.
Eh.
Why can't you clap for Jesus? Why can't you clap for Jesus?
Karibu kuhudhuria kongamano hili kubwa, na baada ya kongamano hili utaenda nyumbani na ushuhuda.
Babake alitangulia. Na yeye alikuwa na nimempa watoto wawili. Ah, hawakuwa watoto.
Eh.
Ehe.
Eh, oh.
Hao ni wa vidude zangu.
Oh, vidude zako.
Eh.
Sasa ninakuuliza swali, mbona hutaki atoe sadaka yake hapa ama avunje madhabahu hapa?
Eh. Atafunguli.
Eh?
Eh.
Ni kuanzia Alhamisi tarehe 15 mwezi wa tano mwaka huu hadi Jumapili tarehe 18 mwezi wa tano mwaka huu katika kanisa letu la Arena of Liberty and Solution Ministry mjini Mombasa.
Okay, run now. Look at how Jesus is healing these people.
Tazama vile Yesu anaponya hawa watu.
Look at how Jesus is healing these people.
Tazama vile Yesu anaponya hawa watu.
Look at how Jesus is healing these people.
Tazama ambavyo Yesu.
So, you mean Jesus just healed you today from a pain that you have been experiencing from 2006? Is that correct?
Unamaanisha kwamba Yesu amekuponya leo kwa mara ya kwanza kutokana na uchungu na maumivu.